Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni tena, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika channel hii ya Kanisa saa 11. Karibuni sana. Leo tuna kipindi kizuri ambacho kinasema umuhimu wa mvua ya vuli na masika. Umuhimu wa mvua ya vuli na masika katika kutangaza ujumbe wa kilio kikuu. Umuhimu wa mvua ya vuli na mvua ya masika katika kutangaza ujumbe wa kilio kikuu. Karibuni, karibuni sana. Tupige magoti tuombe. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza maisha katika ulimwengu huu mpaka masaa haya. Jina lako liweze kutukuzwa. Ninashukuru kwa kumgusa mtumishi wako popote pale alipo kuguswa na kufuatilia channel hii ya Kanisa la saa 11. Endelea kwa pamoja nasi, tawala kipindi hiki, tunakuinua Kristo katika kipindi hiki. Ukafanye kazi ya kutufundisha na kutuelekeza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Umuhimu wa mvua ya vuli na mvua ya masika katika kutangaza ujumbe wa kilio kikuu, ama katika kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Wakati mvua ya masika itakaponyesha, kazi itakuwa kama ile ya Pentekoste. Lakini pamoja na hayo, mvua ya masika na vuli vinategemeana. Kwa majina yangu naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mchungaji na mwinjilisti katika kanisa hili la saa 11. Karibuni tuendelee kujifunza katika somo hili, umuhimu wa mvua ya vuli na mvua ya masika katika kutangaza ama kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Wakati mvua ya masika itakaponyesha, kazi itakuwa kama ile ya Pentekoste. Lakini pamoja na hayo, mvua ya masika na vuli na mvua ya vuli vinategemeana. Soma kitabu cha Torati 11 fungu la 14, maandiko yanasema hivi. Torati 11:14, maandiko matakatifu yanasema hivi. Torati 11:14, Biblia takatifu inaniambia hivi. Anasema, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Oh, kumbe mvua Ya vuli na mvua ya masika vinategemeana katika hata kwa habari ya mambo tu, hata katika maisha yetu ya kimwili. Hivi ikinyesha mvua ya vuli pekee bila masika, hivi nafikiri mavuno yatakuwa vizuri? Lazima mvua ya vuli na mvua ya masika yote inyeshe kwa wakati ambao ni mwafaka. Sasa tuendelee. Anasema hata hivyo tuendelee kuyachunguza kwa undani zaidi tuendelee kuchunguza kwa undani zaidi juu ya somo hili. Hata hivyo ujumbe huu ni muhimu kutolewa ili kutimiza kile kilichoandikwa katika Yohana 10. Ili kile ambacho kimeandikwa katika Yohana 10 kitimie, ni kwamba lazima Bwana aonyeshe mvua ya vuli na mvua ya masika, ili kwamba ujumbe wa kuwaita watu wajitenge na katika makanisa yao yaliyoacha ukweli, watu wa ukubali na kuutii. Yohana 10, Yohana 10, Yohana 10, Yohana 10 fungu la tuanzie fungu hapa la 16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Hiyo ndio Biblia. Kwa hiyo ili andiko itimie kwamba hawa watu, hawa washiriki waitwe kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja, lazima mvua ya vuli inyeshe, lakini pia mvua ya masika kwa ajili ya kukomaza. Mvua ya vuli hiyo ni kwa ajili ya kumea. Kumeza, yani kuotesha ile mbegu ambayo imepandwa na watendakazi. Watendakazi wamekuwa wakihubiri huku na huko. Kwa ile mbegu ili kuiotesha lazima mvua ya vuli iweze kufanya nini? Iweze kunyesha. Maelfu kwa maelfu hawajapata kusikia mambo kama haya. Maelfu kwa maelfu hawajapata kusikia ukweli. Kwa hivyo ili wausikie ukweli lazima kilio kisikike, kikiwaita watu watoke, na watu hawezi wakatoka bila mvua ya vuli kumwaga kwa wao watumishi wa Mungu na watendakazi kuamsha hizi roho. Maana maandiko yanasema kwamba hatuwezi kwa nguvu yetu, tunaweza kwa nguvu za nani? Za Mungu. Naweza kwa nguvu za Mungu. Nikusomea hapo twende pamoja. Naweza kwa nguvu za Mungu tu. Nasaidiwa na Mungu ili kwamba tuweze kushinda. Nasaidiwa na Mungu ili kwamba tuweze kushinda. Ndiyo maana lazima ujumbe uhubiriwe na waaminifu watoke. Lazima ujumbe uhubiriwe na wale waaminifu wa Mungu watoke na kujitenga katika makanisa yaliyoacha ukweli. Na hawa watu ambao watawaita hawa waliokuwa wamefungwa kwenye hayo magereza kutoka, wataangaziwa na Roho Mtakatifu, watapewa mvua. Anasema hivi, malaika anayeungana na malaika watatu ataiangazia dunia yote kwa utukufu wake. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipelekwa katika kila kituo cha utume duniani, na katika baadhi ya nchi kulikuwa na mwitikio mkubwa wa kidini ulioshuhudiwa tangu wakati wa matengenezo. Lakini matokeo haya yatapitwa na onyo la mwisho la malaika watatu. Hili utaipata katika kitabu cha Great Controversy sura ya 38 kurasa wa 368. Malaika anayeungana na malaika watatu ataiangazia dunia yote kwa utukufu wake. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipelekwa katika kila kituo cha utume duniani. Sasa unapelekwaje katika kila kituo afu watu hawana Roho Mtakatifu? Lazima watu wapewe Roho Mtakatifu ili ujumbe huo upelekwe katika kila kituo cha utume duniani. Na katika baadhi ya nchi kulikuwa na mwitikio mkubwa wa kidini ulioshuhudiwa tangu wakati wa matengenezo. Lakini matokeo haya yatapitwa na onyo la mwisho la malaika watatu. Kazi itakuwa kama ile ya kipindi cha Pentekoste. Mvua ya vuli ilimwagwa katika kipindi cha ufunguzi wa Injili ili kuotesha mbegu ya thamani. Kwa hiyo mvua ya masika itamwagwa wakati wa kufunga kwa ajili ili kuivisha mavuno. Kwa hiyo Pentekoste, ile vuli tu ya Pentekoste ilifanya makubwa. Je, masika Kwa hiyo tuendelee, tutaona namna ambavyo mvua hii kama somo letu tunavyosema kwamba mvua UMUHIMU wa mvua ya masika, UMUHIMU wa mvua ya vuli na mvua ya masika katika kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu ama katika kutangaza ujumbe wa kilio kikuu. Anasema hata hivyo ujumbe anasema lakini pamoja na hayo, narudia tena, pamoja na hayo, soma kitabu cha Yoeli 2:28 hadi 29, kuna kitu kimezungumzwa pale. Yoeli 2 kuna kitu kimezungumzwa. Yoeli 2:28 na 29 nasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, na damu na moto na minara ya moshi. Jua itageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba Mungu lazima amimine roho yake, amimine uwezo wake, amimine nguvu yake kwa watumishi wake, wanaume kwa wanawake, ili kwamba wakautangaze ujumbe wa kilio kikuu. Lazima amimine roho yake. Lakini tunaambiwa kwamba mvua ya masika na mvua ya vuli vinategemeana. Kwa hiyo lazima kwanza mvua ya vuli imwagwe ili kwamba mvua ya masika inapokuja iweze kukamilisha mambo yote. Tumeaswa kumuomba Bwana mvua wakati wa masika. Soma kitabu cha Zekaria 10 fungu la kwanza, anazungumza juu ya swala hilo kwamba Biblia imetuambia kwamba tuombe juu ya mvua ya masika. Tuombe, tunapaswa kuomba juu ya mvua ya masika kwa wakati wake. Na hili tungelifanya katika nyakati hizi, wakati ambapo Bwana anakwenda kuimwaga roho yake kwa watu wake. Wale ambao waombi hawatapata mbaraka huo, ni wale ambao wanaomba tu ndio watakaopata mbaraka huo wa mvua ya vuli ama mvua ya masika. Zekaria 10 fungu la kwanza anasema hivi, anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanye umeme naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Nitarudia. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanye umeme naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Lakini pamoja na hayo, Yoeli 2 tumeshaisoma. Bwana ametuahidi kumimina roho yake kwetu. Kuna aina mbili ya mvua, mvua ya vuli na mvua ya masika, na zote zina umuhimu wake. Kusoma kitabu cha TM 506 katika kitabu cha LDE, yani Last Day Event, inaeleza kwamba mvua ya masika na mvua ya vuli vinategemeana. Kwa hiyo anayepata mvua ya vuli ndiye atapata mvua ya masika. Kwa hiyo kama umekosa mvua ya vuli hutaweza kupata mvua ya masika. Kwa hiyo vinategemeana. Vinategemeana. Hilo lazima nikwambie ukweli, vinategemeana. Kwa hiyo kama ulishaambiwa kwamba eti unategemea mvua ya masika ndio ukue, alafu vuli huna, wewe utakuja kuachwa. Utakuja kuachwa. Utakuja kuachwa kabisa, hiyo ndio ukweli. Utakuja kuacha. Ngoja tuangalie hapa andiko alafu tuendelee. Nataka kila mmoja ajue ukweli. Ndio akasema kwamba ukusikia, ulisikia, ulichukua hatua gani? Chukua hatua gani? Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ninayo hapa kwa PDF kwa simu. Sasa tuvumiliane ninapokuwa naitafuta. Last Day Event ukurasa wa 144 ndio maneno hayo yanazungumzwa hapo. 144. 144.
Mvua ya masika. Na tamani tu twende pamoja. Yaani kama nilivyokushauri kwamba nunua kalamu na karatasi ama daftari, uwe unanukuu na koti kile ambacho kinazungumzwa hapa unakiandika, kitakuwa na msaada kwako. Kinaweza kisikusaidie leo, lakini kesho na kesho kikakusaidia. Anasema katika kitabu cha Last Day Event ukurasa wa 144, sura ya 13. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: kazi ya Roho inafananishwa na mvua, naye uwanyeshea mvua, mvua ya vuli na mvua ya masika. Huko mashariki mvua ya vuli hunyesha katika wakati wa kupanda. Ni mvua ya muhimu sana. Mvua za vuli, yani mvua ya vuli imeelezwa kwamba ni mvua ya muhimu sana. Ni mvua ya muhimu sana. Anasema ili mbegu ziweze kuota kwa sababu ya manyunyu haya yenye kurutubisha miche hiyo uchipusha. Sema uchipua. Mvua ya masika inayonyesha karibu na mwisho wa majira hukomaza. Mvua ya vuli inachipusha, mvua ya masika inakomaza. Anasema hivi, na anasema mvua ya masika hukomaza nafaka na kuziandaa kwa ajili ya mavuno. Bwana hutumia matendo haya ya asili ili kuwakilisha kazi ya Roho Mtakatifu. Kama vile umande wa mvua unyesha kwanza ili kuotesha mbegu, halafu kukomaza mavuno. Hivi hivi Roho Mtakatifu anatolewa ili kuendeleza utaratibu wa ukuaji wa kiroho kutoka hatua moja hadi nyingine. Kwa hiyo vuli inanisaidia mimi ama inakusaidia wewe kukukuza katika maisha ya kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana nikakwambia hivi, kuna andiko moja linasema hivi kwamba utakaso ni zoezi endelevu. Hauwezi ukasema eti umetakaswa kwa dakika moja eti umetakaswa eti moja kwa moja. Hapana, ni zoezi endelevu. Sasa ile utakaso maana yake utakapoendelea kujitakasa na kuendelea kushinda dhambi moja baada ya nyingine, ndipo hapo tunajua kwamba wewe mvua ya vuli imekusaidia. Mvua ya vuli imeweza kuwa na msaada kwako. Tuendelee. Anasema hivi, mvua ya masika inayokomaza mavuno ya nchi huwakilisha neema ya kiroho. Neema ya nini? Neema ya kiroho inayoliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa mvua mwana wa Adamu. Lakini isipokuwa tu kama mvua ya vuli imenyesha, hakutakuwa na uhai. Majani ya rangi ya kijani hayatatokea isipokuwa tu manyunyu ya kwanza yamefanya kazi yake. Mvua ya masika haiwezi kukamilisha mbegu yoyote. Yaani ili ukue kiroho, ili wewe upate mvua ya masika kipimo kikubwa sana, lazima kwanza ufaidike na mvua ya vuli. Wewe ukufaidika na mvua ya vuli, hukuweza kushinda dhambi, ulichukulia kawaida, ukachukulia poa, matokeo yake utakuja kupata hasara kubwa sana. Ulijiita masalio, ulijiita sijui remnant, ulijiita matengenezo, yani majina mazuri, lakini ulipoteza muda. Kwa hiyo yote hayo ni kwa sababu umeshindwa kupata vuli. Lazima kwanza upate vuli, alafu upate masika. Masika ndio itakuwa ya mwisho, hiyo itakuwa ni ya kukomaza. Itakuwa hiyo ni ya kukomaza. Kwa sababu mvua ya vuli ni muhimu, wanafunzi walisubiri katika miji ya Yerusalemu kwa ajili ya ahadi ya Baba. Ili kwa sababu ni muhimu, itakiwa wanafunzi waisubiri. Hiyo maana walikuwa wameahidiwa. Katika kusoma kitabu cha AA Act of Apostles ya 5, Act of Apostles kitabu cha pili ni sehemu ya pili ukurasa wa sehemu ya kwanza ukurasa wa 44 paragraph ya pili, ni sura ya 5. Nafikiri twende tukasome pamoja hapo. Wao waliona ni ya muhimu. Ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii utachukua hatua na kufanya maamuzi kutafuta mvua hiyo, kwa sababu umejifunza hapa ni ya muhimu. Biblia takatifu inasema na maandiko matakatifu yanasema hivi. Ni sura, nimekuambia ni sura ya 5, kalama ya Roho Mtakatifu.
Nitasoma. Ni kweli kwamba nyakati za mwisho, wakati kazi ya Mungu itakapokuwa inafungwa, juhudi makini zitakazotumiwa na waumini waliojitoa wakfu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu zitaambatana na ishara maalum ya upendeleo wa kimbingu kwa kielelezo cha mvua ya vuli na mvua ya masika zinazozinyeshea nchi za mashariki wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Manabii wa Kiebrania walitabiri kumwagwa kwa neema ya kiroho katika vipimo vya ajabu juu ya kanisa la Mungu. Kumwagwa kwa Roho kwenye kipindi cha mitume ulikuwa ndio mwanzo wa mvua za awali ama zile za masika, na matokeo yake yalikuwa ya kupendeza sana hadi mwisho wa wakati. Uwepo wa Roho utaambatana na kanisa la kweli. Uwepo wa Roho utaambatana na kanisa la nini? La kweli. Kwa hiyo lazima kanisa la kweli la Mungu lipate neema hizi za kimbingu. Uwepo wa, anasema, lakini karibu kabisa na kufungwa kwa uvunaji wa roho za watu duniani, neema ya kiroho inaahidiwa kumwagwa kwa namna ya pekee ili kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa mwana wa Adamu. Kwa ajili ya ujio wa mwana wa Adamu. Kumwagwa huku kwa Roho Mtakatifu kunafananishwa na kunyesha kwa mvua za masika, na ni kwa ajili ya uweza huu utakapotolewa imewapasa Wakristo kupeleka maombi yao kwa Bwana wa mavuno. Muombeni Bwana mvua ya masika, na kwa kujibu hilo Bwana afanye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kwa yeye huwapa ninyi mvua, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli. Zekaria 10 fungu la kwanza. Je, vuli iliishia kwa mitume peke yao? Kama Baba aliwapatia vuli mitume kipindi cha Pentekoste, je, iliishia kwa mitume peke yao? Kwani leo vuli haina msingi wowote? Na maana tusubirie mvua ya masika afu hatujapata vuli kama mitume walivyopata ile vuli? Naomba nikupeleke kitabu cha Act of Apostles, kitabu cha Act of Apostles kurasa wa 39 paragrafu ya pili, ni sura hiyo hiyo ya 5. Tutapata majibu. Na leo wengi wamesubiria vuli. No, wengi wamesubiria mvua ya masika eti ili waamshe kufanya kazi ya Mungu. Watakuja kujikuta wamechelewa sana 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 sana. Paragrafu ya pili, maneno matakatifu ya Mama White yanasema hivi. Haya ni maneno matakatifu ya Nabii Ellen G. White. Maandiko matakatifu aliyoandika mtumishi wa Mungu Ellen G. White na ya nukuu 39 paragrafu ya pili. Ahadi ya Roho Mtakatifu haikomei kwa rika fulani. Unasikia mtazamaji? Ahadi ya Roho Mtakatifu haikomei kwa rika fulani au watu wa rangi fulani peke yao. Alitamka kuwa msukumo wa Roho wake ungekuwa na wafuasi wake hata mwisho wa dahari. Tangia siku ya Pentekoste mpaka wakati huu, Mfariji amekuwa akitumwa kwao waliojitoa kikamilifu kwa Bwana na huduma yake. Kwao wote waliompokea Kristo kama mwokozi wao binafsi, Roho Mtakatifu amekuwa akija kwao kama mshauri, mtakasaji, kiongozi na shahidi. Amekuwa akija kwao kama mshauri, mtakasaji, kiongozi na shahidi. Kwa kadiri waumini walivyotembea kwa karibu zaidi na Mungu, kwa kadiri waumini walivyotembea kwa karibu zaidi na Mungu, ndivyo kwa uwazi na kwa nguvu zaidi walivyokuwa wanashuhudia upendo wa Mwokozi wao na juu ya neema yake inayookoa. Wanaume na wanawake waliopita vipindi virefu vya mateso na majaribu walikuwa wanafurahia kipimo kikubwa cha uwepo wa Roho katika maisha yao, na walikuwa wanasimama kama ishara na miujiza duniani mbele ya malaika na wanadamu. Walikuwa wanaudhirisha uwezo ubadilishao wa upendo uokoao. Wale waliokuwa wamevikwa kwa nguvu kutoka mbinguni katika siku ile ya Pentekoste hawakuwa wamewekwa huru mbali na majaribu na mateso.
Kwa kadri walivyokuwa wanashuhudia ukweli na haki, mara kwa mara walikuwa wakishambuliwa na adui wa ile kweli yote aliyekuwa anataka kuwapokonya uzoefu wao wa Kristo. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu haikomei kwa rika fulani, haikomei kwa kipindi fulani, ati kwa sababu ilikuwa kipindi cha mitume, sasa ilikuwa ni kwa mitume peke yao. Hapana, ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu sote, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ni kwa namna gani wewe unayesema unasubiria mvua ya masika utakuja kujikuta umechelewa kwa sababu ya kupuuza kumtafuta Mungu na kuwa karibu zaidi na Mungu ili kwamba akupatie mvua ya vuli. 43 paragrafu ya 4 anasema pia kitu gani? Naomba tusome pia 43 fungu la paragrafu ya 4. Hiyo hiyo sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, Act of Apostles. Anasema hivi: hata sasa Mungu analitumia kanisa lake kuwafahamisha watu makusudi yake duniani. Leo hii wapiga mbiu wa msalaba wanakwenda mji hata mji na kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine, wakiandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo. Kiwango cha sheria ya Mungu kimekuwa kikiinuliwa juu zaidi. Roho wa Mwenyezi amekuwa akigusa mioyo ya watu na wale wanaoitikia msukumo wake wamekuwa mashahidi wa Mungu na ukweli wake. Katika maeneo mengi watu waliojiweka wakfu wamekuwa wakionekana wakiwasiliana na wengine nuru iliyofanya kueleweka vyema kwao njia ya wokovu kwa njia ya Kristo. Na kwa kadiri wanavyokuwa wanaruhusu nuru yao iangaze, kama walivyokuwa wanafanya wale waliokuwa wamebatizwa na Roho katika siku ya Pentekoste, wamekuwa wanaendelea kupokea zaidi uweza wa Roho. Hivyo ndivyo dunia itakavyoangazwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa kuna watu wengine wanafaidika na mvua ya vuli. Japo wewe unaweza kusema kwamba huna mvua ya vuli, lakini kuna wengine wanafaidika nayo. 41 paragrafu ya kwanza pia kuna kitu kimezungumzwa. Anasema hivi: mtendakazi pamoja na Mungu aliyejitoa wakfu popote pale atakapokuwa, Roho wa Mungu pia atakuwepo. Maneno aliyokuwa wameambiwa wanafunzi wa Yesu yanazungumzwa pia kwetu. Kama ilivyokuwa kwao, mfariji ni wa kwetu pia. Roho hutoa nguvu zinazoendelea. Roho hutoa nguvu zinazoendeleza juhudi za mioyo hiyo katika pambano na kila dharura, katikati ya chuki za ulimwengu na kutambua makosa na kushindwa kwao, katika huzuni na mateso na matazamio yanapokuwa kwenye sintofahamu na mambo ya maisha yajayo yakionesha kutatiza, wakati tunapojisikia kwa hatuwezi chochote na wapweke. Hizi ndizo nyakati ambapo Roho Mtakatifu huleta faraja moyoni akijibu maombi yaliyoombwa kwa imani. Kwa hiyo bado mpaka sasa watu wanafaidika na mvua ya vuli. Katika mvua ya vuli Roho Mtakatifu atatusafisha na kutugeuza mpaka tumepata ushindi kwa kila jambo. Roho Mtakatifu atatufundisha na kutugeuza mpaka tumekuwa washindi katika kila jambo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa habari ya mvua ya vuli. Mvua ya vuli ni ya muhimu mpendwa. Maandiko ya awali inazungumza jambo hilo. Maandiko ya awali inazungumza jambo hilo. Maandiko ya awali pia inazungumza jambo hilo. Naomba tukasome maandiko ya awali ukurasa wa 71. Ukurasa wa 71 paragrafu ya ndio ukurasa wa 71, tutue hapo tu 71. Jumbe wa Mungu anasema hivi, 71 anasema, niliona kwamba wengi, anasema pia niliona kuwa wengi hawajui kiasi iwapasavyo kuwa ili waweze kusimama mbele ya Mungu bila kuwa na kuhani mkuu katika hekalu la wakati wa taabu. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa wakati wa taabu Lazima uakisi sura ya Yesu kwa ukamilifu. Utaakisije sura ya Yesu kwa ukamilifu alafu huna mvua ya vuli? Hujapata mvua ya vuli, huna mpango wa kuomba Mungu kupatie mvua ya vuli. Huwezi ukaakisi sura ya Yesu kwa ukamilifu. Lazima kwanza upate mvua ya vuli ndiposa uweze kumakisi sura ya Yesu kwa ukamilifu. Niliona kuwa wengi walikuwa wakipuuza maandalizi muhimu yanayohitajika na huku wakitazamia kwa wakati wa kuburudishwa na mvua ya masika ili kuwafanya wafae kusimama katika siku ya Bwana na kuishi mbele zake. Oh, namna gani ndivyo waona wengi wakiwa hawana kimbilio wakati wa taabu. Walikuwa wamepuuzia maandalizi muhimu, kwa hiyo wasingepokea burudisho, yaani mvua ya masika ambayo ingewafanya wafae kuishi mbele za Mungu mtakatifu. Wale wanaokataa kuchongwa na manabii na kushindwa kusafisha mioyo yao kwa kutii ukweli na kujidhania kuwa wao si ni wema zaidi, kinyume na hasa walivyo wakati wa mapigo, ndipo watakapotambua kuwa walistahili kuchongwa na kujengwa katika unyoofu. Lakini hakutakuwa na muda wa kufanyia, anasema wa kufanyiwa hilo, wala hapatakuwa na muombezi wa kuwaombea mbele za Baba. Kabla ya kipindi hiki, tangazo kuu la kutisha itakuwa limetolewa kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Niliona kwamba hakuna atakayelipa lile burudisho. Niliona kwamba hakuna atakayelipata lile burudisho isipokuwa amepata ushindi juu ya kila dhambi mzingayo, juu ya kila kiburi, ubinafsi, kuupenda ulimwengu na juu ya kila tendo baya. Kwa hiyo tunapaswa kumsogelea Bwana zaidi. Tunapaswa kumsogelea Bwana zaidi. Zaidi. Anasema tunapaswa kumsogelea Bwana zaidi na zaidi na kufanya maandalizi yaliyo muhimu ili kutuwezesha kusimama katika vita katika siku ya Bwana. Hebu sote tuangalie kuwa Mungu ni mtakatifu na hakuna awezaye kuishi mbele zake isipokuwa tu wale walio watakatifu. Ni kwa namna gani mvua ya masika inahitajika sasa? Ni kwa namna gani tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya swala hilo nyeti ambayo ni muhimu na tunapaswa kulipata katika nyakati hizi za mwisho. Haya. Katika TM pia, TM ukurasa wa 399 pia hilo swala limeelezwa. Lakini pia kutayarisha njia ukurasa wa 67. Kutayarisha njia ukurasa wa 67 pia nako pia mjumbe wa Mungu pia ameweka wazi. Katika kutayarisha njia mjumbe wa Mungu pia ameweka wazi. Kutayarisha njia mjumbe wa Mungu pia ameweka wazi. Ni ukurasa wa 67. 67, tuangalie hapo ukurasa wa 67. Mjumbe wa Mungu pia napo ameweka wazi. Lazima watu wajue mambo haya kwamba yana umuhimu na waweze kuyafanyia kazi. Bila kuyafanyia kazi hakuna mbingu, wapendwa. Hakuna mbingu ya wavunja sheria. Lazima tukae tutafakari ni kwa namna gani tutapata mvua ya masika na mvua ya vuli. Lakini kwanza mvua ya vuli. Kupata mvua ya vuli, mvua ya masika lazima uipate tu, kwa sababu wewe umekubali kupata mvua ya vuli. Umekubali kupata mvua ya vuli. Naomba tuangalie hapo, ni katika kitabu hiki cha Kutayarisha Njia, ni sura ya 8. Sura ya 8 ndipo maneno hayo yalipo. Sura ya 8. Hebu badala ya kutayarisha njia, wewe andika tu ukurasa wa 67, utaitafuta kwa muda wako utasoma. Kuna mambo pia hapo yamezungumzwa, utasoma. Kuna mambo mengi mazuri pia yamezungumzwa hapo. Kuna mambo mengi yamezungumzwa hapo, wewe utasoma. Utasoma. Lakini pia katika kitabu cha Desire of Ages, Ukurasa wa 12, no, sura ya 12 ukurasa wa 81 hadi 82. Kuna kitu pia kimezungumzwa, naomba nikisome. Yaani hatuachi kitu. Si kila kitu tunataka watu wajue, maana mambo haya ni ya muhimu sana. 81 hadi 82. Anasema hivi katika 81 anasema hivi 81, tuangalie vizuri hapo. 81, ngoja tufanye kama ni kurasa za ndani kwamba twende pamoja. Unajua lazima mambo haya tuyazungumze. Maana tusipoyazungumza mambo haya tutakuja kudaiwa na tutakuja kupigwa viboko, sababu tulikuwa tunayajua afu tukapuuzia kuyasema. Kwa hiyo lazima hayo tunayoyajua tuyaseme ili kwamba tuje tukaadhibiwa mbinguni. Maana mwaminifu katika lilo dogo, hata kubwa pia wanakuwa waaminifu, hata kubwa pia wanakuwa waaminifu. Sawa. Kili hiyo pia utaitafuta hapo. Anasema wanadamu wa Yesu uliungana na uungu ili ashinde dhambi. Kwa hiyo ili uweze kushinda dhambi, lazima ukubali Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako, ndipo utashinda dhambi. Na Roho Mtakatifu unamtafutaje? Anasema kwamba muunganiko wa dhati pamoja na Kristo. Maana yake zoezi la utakaso kama nilivyokuambia ni zoezi endelevu. Kwa hivyo kama ni zoezi endelevu, itakubidi sasa umtafute Mungu ili upate ile vuli kusaidia kushinda dhambi. Na kazi ya vuli ni kusaidia watu kuotesha ile mbegu na kuikuza, kuikuza, kuikuza hata kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa inapokuja mvua ya masika inakuja kukamilisha sasa. Inakuja kukamilisha moja kwa moja, na hapo mambo yanakuwa vizuri. Mambo yanakuwa vizuri. Mambo yanakuwa vizuri. Mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo lazima mambo haya yazungumzwe ili kwamba mambo yakae vizuri. Kwa hiyo wanadamu wako uunganishe na uungu ndio uweze kwamba uweze kushinda dhambi. Kwamba uweze kushinda dhambi. 81 anasema hivi, Desire of Ages ukurasa wa 10, sura ya 12, ukurasa wa 81 anasema hivi, Yesu alitegemea hekima na nguvu za Baba. Hii inatakiwa ulielewe. Yesu alitegemea hekima na nguvu za Baba yake wa mbinguni. Alisema, maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Nami najua ya kuwa sitaona haya. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Akielekeza katika kielelezo chake mwenyewe, anatuambia, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana? Yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Yesu alisema wala hana kitu kwangu. Hakukuwa na kitu ndani ya Yesu ambacho kiliweka mwitikio kuelekea kwa uongo wa shetani. Hakukubaliana na dhambi, hakukubaliana na jaribu hata kwa wazo tu. Hivyo ndivyo ambavyo ingepaswa kuwa kwetu pia. Wanadamu wa Yesu uliungana na uungu, ulifanywa kufaa kwa mapambano kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yake. Kwa hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu alimsaidia kuweza kushinda dhambi kwa njia, kwa mawazo, kwa maneno na pia kwa matendo. Na hapo akasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo Wakristo wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kuwa. Utakuwaje hivyo huna vuli na hujaomba Mungu akusaidie na hujakaa pamoja na Kristo? Huna muda wa kusugua magoti, yani kuwa karibu na Mungu. Nimetumia Kiswahili ambacho kidogo inawezekana kikakupa shida ukielewa. Yaani huna muda ambao Umeuweka katika ratiba yako kupiga mieleka na Mungu wako unayemwabudu. Lazima ufanye hivyo kwa sababu hiyo itakusaidia kupata mvua ya nini? Ya vuli. Kila siku unapofanya hivyo, kadri unavyoendelea kufanya hivyo ndipo utazidi kuikimbia dhambi. Anasema hivi, tunapaswa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Ukisoma kitabu cha Call sura ya 17 ukurasa wa 96. Wanadamu wa Yesu uliungana na uungu ili ashinde dhambi. Desire of Ages nimekusomea hapo sura ya 12 ukurasa wa 81 hadi 82. Yesu alipewa Roho Mtakatifu pasipo kipimo, hivyo Roho Mtakatifu atatolewa kwa wafuasi wa Kristo wanapotoa mioyo yao kumpokea Yes, kumpokea Roho Mtakatifu huyo. Hiyo utaipata katika kitabu cha Mount of Blessing sura ya 2 ukurasa wa 13 hadi 14. Mount of Blessing sura ya 2 ukurasa wa 13 hadi 14. Mount of Blessing sura ya 2 ukurasa wa 13 hadi 14. Naomba nikusomea hapo. Lazima mambo haya tuyaseme, maana yana umuhimu. Maana yana umuhimu ndani yake. Tusipoyasema tutadaiwa, lazima tuyaseme. 13 hadi 14. Yes. Anasema hivi, anasema tunahitaji chakula ili kuhifadhi nguvu ya mwili wetu. Ndivyo tunavyomhitaji Kristo, mkate ama chakula ulioshuka kutoka mbinguni ili kuendeleza maisha yetu ya kiroho na kutupatia nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Kama mwili wetu unavyoendelea daima kupokea lishe inayoendeleza uhai wetu na nguvu, ndivyo roho zetu zinavyopaswa daima kuwasiliana na Kristo na kujitoa kwake na kumtegemea yeye kabisa. Kama vile msafiri aliyechoka sana anavyotafuta chemchemi ya jangwani, naye akiisha kuiona anakata kiu yake kali sana, ndivyo Mkristo atakavyoona kiu na kujipatia yale maji safi ya uzima ambayo Kristo ndiye chemchemi yake. Tunapotambua ukamilifu wa tabia ya Mwokozi wetu, tutatamani kubadilishwa kabisa na kufanywa upya kwa mfano wa utakatifu wake. Kadiri tunavyozidi kumjua Mungu, ndivyo kadiri kitakavyopandishwa juu zaidi kiwango cha tabia tunayotarajia kuwa nayo. Unaona hiyo pointi? Kadiri tunavyozidi kumjua Mungu, ndivyo kadiri kinavyopandishwa juu zaidi kiwango cha tabia tunayotarajia kuwa nayo, nasi tutakuwa na ari kubwa zaidi katika shauku yetu ya kuidhihirisha tabia yake kwa wengine. Nguvu ya Mungu inaunganika na ile ya mwanadamu. Wakati ule nafsi ya mtu inapomtafuta sana Mungu, hapo ndipo moyo wenye shauku uwezao kusema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake, kwa kimya tumaini langu kutoka kwake. Kwa hiyo lazima tuwe karibu na Mungu ili kwamba tuweze kupata mvua ya vuli. Mvua ya vuli. Anasema hivi, tunapaswa kupokea Roho Mtakatifu daima. Tayarisha njia, ukurasa, Tayarisha Njia sehemu ya pili, ukurasa wa 72. Utaenda utatafuta utasoma. Sasa basi, ili uweze kupata mvua ya vuli, unapaswa kufanya yafuatayo. Moja, haupaswi kukaa kivivu. Wanafunzi walipoambiwa juu ya kupata Roho Mtakatifu, waliambiwa wakae Yerusalemu na hawakukaa kivivu, walikuwa wakimsifu Mungu. Luka 24:54. Walikuwa wakimsifu Mungu. Ukisoma pia AA sura ya 4 ukurasa wa 27 imezungumza hilo. AA sura ya 4 ukurasa wa 27 imezungumza hilo kwamba ili kwamba uweze kupata mvua ya vuli haupaswi kukaa kivivu. Haupaswi kukaa kivivu. Anasema hivi, kwa kutii agizo la Kristo walingojea ahadi ya Baba wakiwa Yerusalemu.
Yaani kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Hawakuwa wanaingojea ahadi hiyo wakiwa wamekaa kivivu, anasema kivivuvivu bila jambo la kufanya. Maandiko yanasema walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu nani? Mungu. Luka 24:53 anasema pia walikuwa wakikutana pamoja na kupeleka maombi yao kwa Baba kwa jina la Yesu. Walikuwa wanatambua kuwa walikuwa na mwakilishi kule mbinguni, mwombezi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Katika hali ya unyenyekevu wa pekee walikuwa wakipiga magoti katika sala, wakirudia ahadi ya uthibitisho wa Bwana wao: mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 16 fungu la 23 na 24. Kwa hiyo hatupaswi kukaa kivivu tunapokuwa tunaomba kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Namba 2, ili upate mvua ya vuli. Kanuni namba 2, walipo watu wa Mungu popote wanapaswa kujinyenyekeza mioyo kwa toba ya kweli. Wanapaswa kunyenyekeza moyo kwa toba ya nini? Ya kweli. Hii utaipata katika Testimonies for the Church, kitabu cha kwanza ukurasa wa 616, Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha kwanza ukurasa wa 616 utapata maneno hayo. Shuhuda kwa Kanisa ukurasa wa kwanza ni kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa ukurasa wa 619. Lazima watu waujue ukweli kwa gharama yoyote. Lazima ukweli huu watu waujue, maana mambo haya ni ya muhimu sana. Ukurasa wa mia ngapi? Tumesema ukurasa wa 619. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, 619. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, paragrafu ya kwanza anasema hivi: nilionyeshwa kuwa ikiwa watu wa Mungu hawatafanya bidii kwa upande wao, wakisubiri kuburudishwa kuje juu yao na kuondoa makosa yao na kurekebisha mapungufu yao, ikiwa wanategemea hilo ndio liwasafishe kutoka katika uchafu wa mwili na roho na kuwafanya wafae kushiriki kilio kikuu cha malaika watatu, wataonekana wamepungua. Burudiko ama nguvu ya Mungu huja tu kwa wale ambao wamejiandaa kwa ajili yake kwa kufanya kazi ambayo Mungu anawaamuru, ambayo ni kujitakasa na uchafu wote na wa mwili na roho, waikamilisha utakatifu katika kumjua Mungu. Full stop. Huo ndio ukweli. Wewe kama unataka kupokea mvua ya masika na mvua ya vuli, unatakiwa ujiandae na ujitakase. Usikae kivivuvivu. Usikae kivivuvivu. Lakini pia katika kitabu cha Kutayarisha Njia kitabu cha kwanza ukurasa wa 139 leo limezungumzwa. Kanuni namba 3 ya kupokea roho nani mvua ya vuli, omba kwa bidii. Act of Apostles ya sura ya 5 ukurasa wa 40 hadi 45 limeelezwa hilo, kuomba kwa bidii. Ni paragrafu ya pili. Anasema kwa kuwa hii ndiyo njia pekee tunayoweza kupokea nguvu. Kwa nini hatuoni njaa na kiu ya kipawa cha Roho? Kwa nini hatuzungumzii wala kuomba ama kuhubiri habari za Roho Mtakatifu? Bwana yuko tayari kuwapatia Roho Mtakatifu wote wanaomtumikia kuliko wazazi walivyo tayari kuwapatia watoto wao vipawa vyema. Kila mmoja inampasa kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku kutoka kwa Mungu. Makundi ya watendakazi wa Kristo inawapasa kukusanyika kuomba msaada maalum, kupewa hekima ya kimbingu ili wajue namna ya kupanga na kutenda kazi zao kwa busara. Hasa imewalazimu kuomba kuwa Mungu awabatize wajumbe wake aliyowachagua kwenye maeneo ya utume kwa kipimo kikubwa cha Roho wake. Anasema uwepo wa Roho wa Mungu kwa watendakazi wake Patia nguvu utangazaji wa ukweli isiyoweza kutolewa kwenye fahari yote na au utukufu wote wa dunia hii. Kwa hiyo lazima mtendakazi aombe kwa bidii ili apate Roho Mtakatifu. Omba kwa bidii. Kanuni namba 4, kuweka mbali tofauti zetu na tamaa yote ya kutafuta ukuu. Weka mbali tamaa zote za kutafuta ukuu. Bila kuweka mbali tamaa hizo, huwezi ukapata Roho Mtakatifu hata siku moja. 28 hadi 29 ya kitabu cha Acts of Apostles, sura ya 4 hiyo hiyo. Anasema hivi. Tusome hapa. 29 paragraph ya kwanza anasema hivi: siku hizi za maandalizi zilikuwa ni siku za kujipeleleza kwa kina moyoni mwao. Wanafunzi walijisikia uhitaji wao wa kiroho na walimlilia Bwana kwa ajili ya upako mtakatifu ambao ungewafanya wafae kwa ajili ya kazi ya kuokoa roho. Hawakuomba ili wabarikiwe wenyewe binafsi tu, walikuwa wamelemewa na mzigo wa roho wa wokovu wa roho za watu. Walitambua kuwa Injili ilikuwa inatakiwa kupelekwa ulimwenguni kote, na waliudai uwezo ambao Kristo alikuwa amewaahidi. Wakati wa wahenga wa imani, msukumo wa Roho Mtakatifu mara nyingi ulikuwa unaonekana wazi na kwa nadra sana, si kwa ukamilifu. Sasa kwa kutii neno la Mwokozi, wanafunzi waliwasilisha maombi kwa ajili ya karama hii kwa unyenyekevu, na kule mbinguni Kristo alikuwa akiwaombea pia. Alikuwa anadai karama ya Roho huyu ili aweze kumwagwa, ili aweze kuimwaga karama hiyo kwa watu wake. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani walijipeleleza mioyo na kuondoa matofauti yao ili kwamba waweze kupata kile ambacho walikuwa wanakitamani kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. 28 paragrafu ya 3 anasema wanafunzi wa Kristo waliomba kwa dhati na kwa bidii ili wafae kukutana na watu na katika shughuli zao za kila siku waweze kusema maneno yatakayowaongoza wenye dhambi kwenda kwa Kristo, wakiachana na tofauti zao na shauku ya ukuu. Kuachana na tofauti, shauku ya ukuu, walijumuika kusogea karibu zaidi na Mungu, na walipokuwa wakifanya hivi walitambua upendeleo mkubwa waliokuwa wameupata kwa kuruhusiwa kuambatana na Kristo kwa karibu hivi. Walisikitika sana walipofikiri namna walivyokuwa wakimhuzunisha Bwana wao mara nyingi kwa ugumu wao wa kuelewa, kwa kushindwa kwao kuyaelewa mafundisho yaliyokuwa yanahusiana na ustawi wao aliyojaribu kuwafundisha. Kwa hiyo kanuni namba 4 ya kupata mvua ya vuli, ondoa, anasema uweka mbali tofauti zako na wengine na tamaa yote ya kutafuta ukuu. Nimekusomea hapo quotation. Kuwa na mzigo wa kuokoa roho za watu wanaopotea. Hiyo utaipata katika Shuhuda ya 9 ukurasa wa 46, lakini pia Christian Service ukurasa wa 253, lakini pia Last Day Event ukurasa wa 153 sura ya 13. Last Day Event hilo limezungumzwa ukurasa wa 153. 153 anasema hivi, 153 anasema hivi: Je, tunategemea kuona kanisa lote likiwa limepokea uamsho? Wakati huo hautakuja kamwe. Wako watu kanisani ambao hawajaongoka na ambao hawatajiunga katika maombi ya dhati na ya kudumu. Lazima tuingie kazini mtu mmoja mmoja. Lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Tunaweza tukukuwa na hakika kuwa wakati Roho Mtakatifu anapomwagwa, wale ambao hawakuipokea na kuikubali mvua ya vuli hawataona au kufahamu thamani ya mvua ya masika. Ni wale tu wanaoishi sawasawa na nuru walio nayo tayari ndio watakaopokea nuru kubwa zaidi. Anasema hivi, wale ambao hawafanyi juhudi za makusudi lakini wanangojea tu Roho Mtakatifu awakumbushe katika kutenda kazi wataangamia gizani.
Haupaswi kukaa tu pasipo kufanya lolote katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo ili kwamba uweze kupokea mvua ya vuli mvua ya masika, lazima kwanza upate mvua ya vuli. Alafu hiyo mvua ya vuli ili uipate, lazima uwe mfanyakazi, ufanye kazi ya Mungu, ufanye kazi ya kuokoa roho za watu. Hapo ndipo utaweza kupata kile ambacho Bwana anakiita ni Roho Mtakatifu. Lakini pia ngoja nikusomee Shuhuda ya 9 ukurasa wa 46. Nafikiri ndio utakuwa kitabu chetu cha mwisho. Shuhuda ya 9 ukurasa wa 49. Shuhuda ya 9 ukurasa wa 46. Anasema hivi, paragrafu ya kwanza. Kutoka nchi zote kilio cha Kimakedonia kinasikika, njoo huku na mtusaidie. Mungu amefungua mashamba mbele yetu, na kama mawakala wa kibinadamu wangeshirikiana na mawakala wa kimbingu, nafsi nyingi sana zingeletwa kwenye ukweli. Lakini watu wa Bwana wamekuwa wakilala juu ya kazi waliopewa, na katika sehemu nyingi kwa kulinganisha hubaki bila kuguswa. Mungu ametuma ujumbe baada ya ujumbe ili kuamsha watu wetu kufanya jambo fulani na kulifanya sasa. Lakini kwa kilio na wito, ni mtume nani? Kumekuwa na wachache na wa wajibu, mimi kumekuwa na wachache wa kujibu, mimi hapa nitume mimi. Narudia tena, kumekuwa na wachache wa kujibu, mimi hapa nitume mimi. Isaya 6 fungu la 8. Anasema hivi, kumekuwa na wachache wa kujibu, mimi hapa nitume mimi. Kwa hiyo karibuni tukaifanye kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa kufuatia ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Tupige magoti tuombe tunapofunga somo hili. Na hii ni sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili inakuja. Barikiwa sana. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kuwa tumemaliza salama na tumehitimisha salama somo hili. Bariki mtazamaji nami niliyefundisha somo hili. Tufundishe kujua tuko muda upi, tufanye kitu gani katika nyakati za mwisho. Tusamee maovu yetu yote na utukumbushe kutubu na kuendelea kukua katika maisha yetu ya kiroho, tukifikia cheo cha kimo cha utimilifu wako Kristo. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba umesikia, ni katika jina la Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.